Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye wingi wa rehema kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Kuna mengi yamepita kwetu na hatukuweza kuyazingatia. Hatukujua ni mara ngapi tumegeukia kuliani wala ni mara ngapi tumegeukia kushotoni. Lakini walillahi alhamdu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaurejeza uhai wetu, pumzi zetu zinakwenda vizuri na katuwafikisha kuja kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Watukufu wanafunzi, kama ilivyo kawaida yetu hapa Kidoti ndani ya msikiti huu wa Ijtimai, baada ya swala asubuhi huwa tuna machache ambayo tunazungumzana kwa ajili ya kupeana mwelekeo na pia kuianzia asubuhi yetu kwa kheri. Leo hii darasa letu litahusiana na swali la kuomba dua, ima tutasema kwa lugha nyingine kujikinga kutokana na shari za viumbe, kujikinga kutokana na shari za viumbe ambavyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala amevibainisha kwetu kuwa vina madhara, na vile ambavyo hatunaviona na vile ambavyo pia hatuvioni. Muislamu yoyote akiwa mkubwa au mdogo anatakikana kila asubuhi, kila kunapokucha, kabla ya kufikiria saa 6 mchana na kila pale ambapo jua limezama, kabla hajalala ajilinde kwa Mungu kutokana na shari za viumbe vile vyenye madhara dhidi yake. Inatakikana kila asubuhi na kila pale ambapo jua limezama, na kama tulivyosema kabla ya kulala, usome kul huwallahu tatu. Kul huwallahu ngapi? Tatu. Kul a'udhu birabbil falaqi ngapi? Tatu. Na kul a'udhu birabbin nasi tatu. Utakapozisoma hizi zinaitwa muawidhati. Kul huwallahu tatu, kul a'udhu birabbil falaqi tatu, kul a'udhu birabbin nasi tatu. Utakapozisoma hizi asubuhi mapema kabla ya kufika saa 6, basi Mwenyezi Mungu anakukinga na shari za viumbe, na wala hakuna kinga iliyokuwa ni bora kuliko kuzisoma sura hizi tulizozitaja mara tatu tatu. Unajilinda ndani yake na shari ya hasidi, shari ya sheitani na shari ya vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuwa mchana kutwa, kama asubuhi umezisema, mchana kutwa unakuwa uko kwenye hifadhi ya Mungu. Tumefahamiana eh? Wala hudhuriwi na mchawi yoyote, mrogi yoyote, bali anakuwa Mungu mwenyewe ndiye kakulinda kwa sababu ya kujilinda kwake. Na kama utazisema hizi baada ya jua kuzama na kabla hujalala, basi kwa kucha nzima usiku wote Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda kutokana na shari ya vile viumbe vyenye shari dhidi yako. Tumefahamiana eh? Kila asubuhi kwa nyinyi, kabla hujaenda shule, unatakikana uziseme.
Na uzuri zaidi, baada ya adhkari zako za asubuhi unazisema hizi. Je, umekumbuka ukiwa shule? Pia unazisema. Tumefahamiana eh? Usije ukalala halafu ukawa hujajilinda kwa Mola wako kutokana na shari ya viumbe vyenye shari. Kul huwallahu tatu na nini? Kul a'udhu birabbil falaq ngapi? Na kul a'udhu birabbin nasi. Wakati gani unazisoma? Asubuhi kabla ya kufika saa 6. Na wakati gani? Jua likisha kuzama pale, hata kama pengine hujaswali magharibi, lakini uzuri zaidi baada ya kuswali swala ya magharibi. Jingine la mwisho, unatakikana kila siku baada ya kucha kwa asubuhi, kuanzia kama sasa na kabla saa 6, na jua likisha kuzama, kabla hujalala, ujilinde tena kwa Mungu, useme a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Hebu semeni a'udhu bikalimati llahi tammati. Tena
A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Maana yake najilinda kwa Mungu, najilinda kwa maneno ya Mungu. A'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda kwa maneno ya Mungu yaliyokamilia. Min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vitu alivyoviumba. Unasema mara ngapi? Mara tatu. Mara ngapi? Mara tatu. Tena a'udhu
A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Tena
A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Tena
A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Halafu pia unasema bismillahi alladhi, semeni
Bismillahi alladhi
la yadhurru ma'a ismihi
la yadhurru ma'a ismihi shay'un
shay'un fil ardi wala fis samaa
fil ardi wala fis samaa
wa huwa as-sami'ul alim.
Wa huwa as-sami'ul alim.
Bismillahi
Bismillahi alladhi
la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Sauti bismillahi.
Fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim.
Bismillahi alladhi
Bismillahi alladhi
la yadhurru ma'a ismihi shay'un
la yadhurru ma'a ismihi shay'un
fil ardi wala fis samai
fil ardi wala fis samai
wa huwa as-sami'ul alim.
Wa huwa as-sami'ul alim.
Unaposema maneno haya mara tatu, unapoyasema maneno haya mara tatu asubuhi mapema kabla ya kufika saa 6 au jua baada ya kwisha kuzama kabla hujalala, basi Mwenyezi Mungu anakulinda na shari ya vidudu vile vyenye madhara, nge, nyoka, na anakulinda na shari ya wanyama wenye madhara kina simba na wengine. Ni muhimu sana, tumefahamiana eh? Na kulinda na shari ya nyuki. Si kwamba yule nyuki hatokula, lakini ile sumu yake haitopanda, na kama nge hatokula, basi ile sumu yake haitopanda. Tumefahamiana eh? Nge anaweza akakula wewe na sumu yake ikapanda na ukafa, ukenda ukazikwa. Na nyoka anaweza kukula sumu yake ikapanda na ukenda ukazikwa. Na hii ni Ni kweli kabisa. Kuna mtu mmoja alipanda mkarafuu. Alipanda nini? Kumbe huko juu kuna nyuki wengi. Sasa katika kuyumbayumba ule mkarafuu, lile jumba la nyuki lile wanaloweka asali likaja likakatika, na mkarafuu mrefu likagonga huku na huku, huku na huku na minyuki yake, na watu wengi wakawa wako juu ya mikarafuu, waliliwa hapo watu na nyuki, wanalia wanaume wazima, wanashuka hawawezi kuruka, wengine wakalazwa hospitali wiki nzima, wameliwa na nyuki, hawana uso wala hutambui pua wala mdomo. Lakini yule mtu aliswali swala asubuhi, kanisimulia mwenyewe, ikishafariki hivi sasa. Yeye alibahatika kusema hii bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiul alim. Alibahatika kusema. Kwa hiyo ananiambia wale nyuki walikuwa wanamzunguka tu, hawamli, akashuka kidogo kidogo, na wale wengine wakamuona labda babu yule ni mchawi. Kumbe wao walikuwa ni wazito wa kutekeleza suna hizi, adhkari, dua, haipandi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo leo tutaweka hapo kwa upande wa adhkari hizi madua, utasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, mara ngapi? Mara tatu. Halafu unasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiu alim. Kwa hiyo leo kwenye darasa letu tutaweka hapa.